TV, mimi ni Tage K4TZ Mr. Content does my name, au sio bana? Na hapa nipo na mtumishi, au sio, anamuita FISTON ACUMBO, au sio? Utakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na kazi yake ya kiinjili, au sio? Make sure una subscribe, like na kucomment channel yako pendwa ya Drama TV. Ni aje kaka?
Salama mtangazaji, tunamshukuru Yesu kabisa.
Au sio? Kweli kabisa.
Yeah.
Nimekuta maeneo ambayo ni location kidogo tofauti na nyumbani na ni kwa DK, labda tuseme au unatupikia nini ama ni kipi ambacho unatuandalia kwa sasa hivi?
Ya, mtakiona tu. Ya, mtakiona.
Ni kweli kabisa. Audio.
Yes, kitu kinakuja, yes.
Kweli kabisa.
Yeah.
FISTON ACUMBO, watu wanaposema kwamba ni mtu ambaye ameshakuwa na jina kubwa sana katika neno la kiinjili, au sio? Na tungetegemea sana kuona ukifanya ushirikiano sana wana gospel wenzetu hapa kutoka Nyarugusu, labda toka ulipoachia Ombe hivi ni issue gani ambayo imeshaweza kujitokeza ya wana gospel wenzako kuweza kufuata na kuweza kufanya kazi kwa pamoja?
Yeah, issue ziko nyingi sana, lakini bado ule muda wa kufanya kazi ndo haijakuwepo, lakini tutafanya kazi.
Au sio?
Yes.
Labda tuseme kiupande mwingine, kwenye upande wa shooting, sawa, umekuwa ni moja kati ambao unafanya shooting za kawaida sana, ina maana hauna tuseme gharama nyingi sana kwenye shooting zako, mfano kama vile Ombe, tuseme mfano kama vile Naye na Yesu, ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanyika kikawaida sana. Labda hichi kitu kwako ni kipoje kipoje?
Mazingira yako hivyo, hususan na sisi tunajisapoti peke yetu.
Kabisa?
Yes.
Tukipenda kufahamu una management au boss yoyote ule?
Ya, mimi sina boss, najimanage peke yangu.
Kabisa.
Yeah.
Na tuseme kiupande mwingine, safari yako ya injili mpaka sasa hivi unategemea mwaka 2026 itakuwaje?
Mimi na kwanza naona pakubwa ni Mungu tu aniweke nguvu sana. Yeah, aniweke tu mbali na waovu.
Kabisa.
Ili na imani tuko pamoja.
Kabisa.
Yeah.
Kwenye nyimbo zake FISTON ACUMBO waga anapenda kutumia sana neno Yesu kuliko Mungu kuliko Kristo. Labda hicho kitu kimekaje sana hapa?
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwenye mazingira ya kidini sana. Kwa niliambiwa Yesu ndiye mwokozi wa maisha yetu. Yeah, kwa mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa kutumia Yesu ni kawaida yangu.
Kabisa.
Yes.
Neno omomini na ole, labda ni nani alikupa idea kwamba wewe una melenji kidogo kwenye ngoma zako labda itaenda?
Ah, huyu mimi na ule. Yaani unachezeaka wapi ni neno ambayo inasemwa sana. Wewe unachezeaga wapi? Yes.
Slogan fulani.
Yeah.
Labda tuseme kiupande mwingine, mwaka 2026 ni mwaka ambao unautarajia kufanya kazi kama vile EP.
Ya, mi naandaa mambo mengi sana. Naandaa concert huu mwaka ambao tunakuja, naandaa EP. Yaani naandaa mambo mengi sana. Ndio maana nimesema Mungu tu aniweke nguvu. Yes.
Watu unapokutana nao mtaani wanasema kwamba FISTON ACUMBO baada ya kuweza kuachia goma lake la Ombe na kuweza kwenda viral sana, amekuwa ni mtu ambaye anajeuri sana. Wewe kiupande wako hicho kitu kinakuingiaje?
Rafiki yangu nakwambia ukiwa famous utaonekana tu uko na jeuri.
Lazima.
Lakini mimi nina hali yangu ile ile ambayo Mungu aliniumba nayo.
Kabisa.
Yes.
Hivi kutokuwa na yaani kutanda zaidi sana kwa gospel kutoka Nyarugusu na iwe kitu ambacho kinasikilizwa sana na watu wengi, watu wanakipenda sana kuliko Bongo Flava, ama tuseme ngoma za kutoka Nyarugusu kama wasanii wakina Nyago, wakina Folo. Gospel wewe ni kama mtu ambaye umekuja kuinua tena isikike. Hivi unafikiri ni kitu gani ambacho walikuwa wanakikosea wale wana gospel ambao walikuwa wametangulia kidogo na kuweza kufanya kazi za gospel?
Mimi naamini tu kila mtu anapokelewa kwa vile gisi Mungu anampa kibali kwa watu. Yeah. Kwa ni hivyo.
Kabisa. Hivi tunaposema kwamba Israel Kianga ni mtu ambaye wewe unawasiliana naye,
Rafiki yangu.
rafiki yako, na tuseme moja kati ya kazi ambazo ushawahi kufanya naye, umeshawahi kufanya kazi ya pamoja au vipi?
Yeah. Tushafanya kazi nyingi sana.
Kazi nyingi sana.
Yes.
Sio? Tuseme kiupande mwingine, maana nafikiri wana gospel wengi wamekuwa na tabia moja ya kuwashirikisha wasanii wa nyimbo za kidunia, tuseme mfano kama vile wakina Nyago, wakina Folo, wakina Rocky Nation, wakiwashirikisha sana kwenye nyimbo za kiinjili. Hivi kitu hichi kwako unafikiri kitakuja kutokea ama vipi?
Kuwashirikisha wao kuja kufanya huko.
Ya kuwashirikisha kama jinsi alivyofanya anaitwa msanii fulani hivi alikuwa ni wa gospel anaitwa Promise, aliweza kumshirikisha Nyago na kufanya kama vile ule mziki uwe kama vile anamuokoa. Pia aliweza kufanya kitu kama hicho Flower na kuweza kumshirikisha Follow na kusema kwamba anamuokoa pia. Labda kiupande wako wewe pia una idea kama hiyo hiyo pia na wewe?
Ya, mi najua kila mtu na maono yake, lakini mtu mmoja tu mwenye anaokoaga mtu ni Mungu, na ni Yesu ndo anaokoaga. Kwa hiyo kila mtu na idea zake. Ukiona mtu anafanya vile, wenda na idea zake. Yeah.
Baada ya kuchukua tunzo, kiupande wako wewe ulifikiri imekupushi vipi kwenye kuendelea kiinjili na ilikupa moyo gani?
Yeah.
Tuseme kwanza ni heshima na Mungu amenipendelea sana. Yeah. Amekuwa sababu ya mimi kuweza kuona tunzo, nikiendelea nitazidi kubeba tunzo zaidi na zaidi.
Zidi kuchukua zaidi zaidi.
Yes. Yeah.
Au sio? Huyo hapa ni FISTON ACUMBO. Mimi ni Tage Kevo TZ Mr Content. Na labda niseme kwamba neno la mwisho la kuweza kuongea na mashabiki zako na mashabiki pia wa Drama TV, mama umetuambia tu kwamba kuna kitu unatuandalia na ni hivi soon tu tutaweza kukipokea. Labda kwanza tuseme kwamba ni la Disemba au vipi?
Hapana. Mimi nataka kwanza sasa mwezi wa kwanza.
Kwanza mwezi wa kwanza.
Umeona nilivyounganisha Ombe, Bobasha, kwa natakiwa sasa nianze mwezi wa kwanza matarehe 5 tarehe 10.
Kabisa.
Yes.
Labda hivi una neno gani la kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi zako na kuweza kuwapa moyo zaidi sana kuweza kufuatilia?
Mimi nawapenda sana na wazidi kunifuatilia kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yangu nizidi kukionesha kwao. Yes.
Okay, asante sana.
Asante sana Drama TV.
Okay, ebana nitage Kevo na hii hapa ni Drama TV. Bianze camera mwanzo basi shooter namuita Kani, au sio? Tukutane for the next time. Ciao.